Sana bado nakualika kuzungumza nawe kutokea hapa Manzese Bakhresa Kwale, ambapo wananchi Young Africans wana jambo lao kuelekea kilele cha wiki ya wananchi. Karibu nizungumze hapa na rafiki yangu Madam Lemomo ambaye yeye ni msemaji wa Yanga Sports Lady, yani kundi la mashabiki wanawake wa Young Africans. Atuambie namna ambavyo wamejiandaa kuelekea kwenye wiki ya wananchi na namna ambavyo wana mipango kuelekea kuanza kwa msimu mpya. Mambo mzima?
Poa. Sijambo.
Pendeza.
Asante sana.
Mambo mazuri kutoka kwa wananchi, au sio?
Kabisa, kabisa. Eh.
Tuambie namna ambavyo unatazama wiki yenyewe ya wananchi na nini ambavyo mmejiandaa.
Wiki ya wananchi, cha kwanza ni sherehe ya kujipongeza ya mwaka mzima ambao au msimu mzima ambao tumekuwa nao. Tumepitia vitu vingi vyenye kutufurahisha, vyenye kutuumiza. Kwa hiyo tunajumuisha na kufanya sherehe ya sisi wananchi.
Ukitazama sherehe ya msimu huu ina utofauti gani na sherehe nyingine zilizopita?
Kwanza mpaka sasa hivi tuko kwenye sherehe. Hizi sajili ni sherehe tosha. Hakuna sherehe kubwa kama kusajili, na usajili wa mwaka huu umekuwa kitofauti sana kiasi kwamba tuko kwenye wiki tayari na tunasherehekea tayari vitu vikubwa sana ambavyo Yanga imefanya kama Yanga.
Kuna watu wanadhani kwamba usajili wa msimu huu Young Africans kwenu imekuwa kama kitendo fulani hivi cha kufeli kwenu.
Hapana, hapana. Sajili tumesajili na sajili kubwa za maana, tumepata MVP. Hiki ni kitu kikubwa sana kwetu. Sioni maajabu ambao majirani zetu wameyafanya mpaka sasa hivi. Mimi mpaka sasa hivi kwenye usajili nimeridhika. Nilikuwa naumia, lakini mpaka sasa hivi sina ninachowadai Yanga.
Kipi kilikuwa kinakuumiza?
Vitu vingi. Kwa mfano niliumia Nabi alivyoondoka na wachezaji baadhi, lakini kwa namna ambaye tumepata kocha mpya inanipa nguvu sana kuona tunakoenda tunaenda vizuri sana. Ujio wa Gamondi umenipa faraja sana kutokana na kwamba CV yake inavyoongea inanipa matumaini sana.
Unadhani kuondoka kwa Fiston Kalala Mayele kwako wewe binafsi ni mapokeo ya namna gani, hususan namna ambavyo mnajiandaa kuelekea kwenye msimu ujao?
Tunapomsajili mchezaji ni anakuja kama mgeni, na mgeni siku zote ni wakuja na kuondoka. Mgeni si mkaaji hata siku moja. Wachezaji wote wa Yanga kuna siku walikuja na kuna siku pia watatuacha. Kwa hiyo wachezaji na makocha ni watu wanaopita, tunawatumia, wanatutumia, alafu maisha yanaendelea.
Kwa hiyo unadhani kwenu hamtoathirika kuondoka kwake?
Hatuwezi kuathirika, hata kama tukiathirika ni sehemu ya maisha ya kimichezo. Kalala ametumika na tunachomshukuru Mungu, Yanga ni sehemu yenye neema. Mtu anaingia akiwa hana neema, anatoka na neema kubwa zaidi, anatoka na jina na wafuasi wa kutosha. Kwa hiyo hii ieleweke hivyo kuhusu Mayele.
Ninyi wenyewe kama sports lady wa Yanga Afrika, mna kipi cha ziada ambacho mnasema hiki tumekiandaa kwa ajili ya Yanga?
Nianze na neno Yanga Princess. Yanga Princess ni timu ya wanawake, timu ya Yanga ya wanawake. Ni kama imeachwa nyuma kidogo, lakini sisi kama wanawake tumeinuka na tumejipanga kuwasapoti Yanga Princess. Tutakuwa nao bega kwa bega, tutawatetea na tutawafuata kuwatia moyo. Tukiwa sisi kama wanawake watafanya kitu cha kitofauti.
Nadhani kuna kitu ambacho kiliwafelisha msimu uliopita kushindwa kuchukua ubingwa Yanga Princess, ikiwemo zoezi la kuto kupata support.
Ni sehemu ya michezo. Hata sisi Yanga ya wanaume kuna saa ilikuwa inachukua na kuna saa inashindwa. Lakini msimu huu wa 2023-24 ni msimu wa neema sana kwa Yanga Princess. Tunawapa nguvu kama wanachama, kama mashabiki wanawake wenzetu. Tutaambatana nao na tunawaambia wanachama na mashabiki tutahudhuria kila mechi ya Yanga Princess na tutaenda popote utakapoenda Yanga Princess. Tuko nyuma ya Yanga Princess. Kwa hiyo wajidai wavimbe kabisa kwamba wanafuasi nyuma wanawafuatilia.
Unawaambiaje mashabiki wenzako wa Young Africans hususan kuelekea Jumamosi ya wiki ya wananchi?
Kwanza kata tiketi mapema, alafu cha pili tafuta uzi wako wa kijanja kama huu, alafu cha tatu wahi mapema kabisa pale kwa Mkapa kuishuhudia siku ya wananchi.
Shukrani sana, kila la heri. Ndivyo ambavyo tunamaliza kuzungumza na Madam Lemomo, yeye ndiye msemaji wa kundi lile la wanawake mashabiki wa Young Africans, wanajiita Yanga Sports Lady. Tuendelee kukupa kidogo tu ya kile ambacho tunatengeneza Ukubwa wa taarifa, ripoti, habari na matukio yote ya kimichezo ambayo yanajiri katika kona zote za kimichezo. Na hizi ni ripoti kutokea hapa Manzese kwenye hamasa kuelekea kilele cha wiki ya wananchi Yanga Afrika, ambao sikukuu yao ya kitaifa wameiamua kuitangaza iwe rasmi Julai 22 ya mwaka 2023, na kilele chake cha sherehe kitafanyika pale katika dimba la Benjamin Mkapa. Lakini hamasa zake ambazo zilizinduliwa pale katika dimba pale mkoani Mwanza zinaendelea katika maeneo tofauti tofauti. Kutokea hapa Manzese Bakhresa jijini Dar es Salaam, pamoja na Jackie Kivoice, mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa. Assalamu alaikum.